Siwezi kuendelea kufumbatia mti ambao unabeba mikali hali ya kuwa naumia mimi. Hiki ambacho kinaendelea humu ndani siwezi kuridhika nacho. Mimi ni mtu ambaye nina akili zangu timamu. Au kama kwamba mimi kila siku nikae nyeti zezeta, maisha haya mpaka lini? Naomba ufuate ninachokwambia mimi, please.
Lakini wewe usichokijua ni kitu gani? Yaani hapa yenyewe mimi nawe tunaishi ndani kwa siri, usichojua nini? Au hivyo nilivyofanya labda wewe hujaamini kama mimi nakupenda. Nimekutoa huko nje na alokufuata ni mwanaume wangu mimi, kakuleta humu ndani naishi na wewe. Yaani mwanzo mimi nawe tulipanga vizuri, tukakubaliana vizuri mpaka imefikia hapa. Alafu leo tena unakaa vile unaanza kunigeuka, shida nini sasa?
Malaika, usiyafanye maisha yangu yakawa ni sawasawa na jongoo asijua mchana wala usiku. Nahitaji kujua hatima yangu mimi na wewe, maisha haya mpaka lini. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwazezeta humu ndani, si ndio? Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Nataka tukubaliane hili na tuifanye. Si unanielewa?
Kitu gani?
Nataka tumuue ili mimi na wewe tuweze kuishi maisha ya amani na uhuru.
Tumuue?
Yes.
Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini uweze? Yaani kwa nini ishindikane? Nakupa plani ambayo itanisaidia mimi na wewe. Yaani kwa nini ishindikane? Ina maana unampenda, si ndio? Ah, niambie ina maana unampenda.
Hapana, sio kama nampenda.
Ila
Yaani lakini hivyo unaona kutoa uhai wa mtu ni kitu rahisi? Hapana.
kwa unampenda, si ndio maana?
Hapana, ni sio kama Ah, siwezi kunyamaza.
Nyamaza!
Kwa nini nyamaze? Labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Zamani ya wewe kuwepo humu ndani, mimi ndo nimeibeba. Na zamani ya mume wangu, mimi ndo nimeibeba. Kwa hiyo, mimi sipo tayari kushirikiana nawe katika hilo jambo.
Allah! Allah! Allah!
Mima, mimi baba nisamehe. Naumia mimi Mima. Ongea na baba. Baba pia nisamehe, nimekubali kila kitu. Nimekubali kila kitu mimi. Naumia Mima. Mwambie baba nisamehe, nimekubali, nimekosa mimi baba.
Baba. Baba.
Na baba. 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 Baba, naomba unisamehe mimi baba. Baba nisamehe. Naumia.
Baba. Mpaka amekuja hapa ametambua makosa yake. Yeye pia binadamu.
Baba, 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 najua nimekukosea mimi. Baba nisamehe. Baba nisamehe baba mimi. Baba mimi nisamehe, nimekosa mimi baba. Naumia, baba naumia. Nimekubali kila kitu baba yangu. Kwa Mungu mimi. Baba nimekubali tarehe mimba. Tarehe toto mahali kila kitu mimi. Nitakuoa wewe mimi, nitakuoa mimi. Nisamehe mimi. Nimekubali mimi. Asa mbona unipa baba ni kali. Baba, baba.
Leo
Naomba nisamehe sana yote yaliyopita rafiki yangu. Tugange yajayo. Sikukusudia yote yale.
Usijali. Hata hivyo sinaga mambo kuyaweka moyoni. Yaani pale ndo ilikuwa ishaisha. Kwa sababu hizo ni itikeli za kishamba. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali kabisa kuhusu hilo.
Asante sana rafiki yangu. Lakini mwenzio nilikuwa nina shida. Kama unavyojua pale nyumbani naishi na kakaangu Moses. Na siku kama tatu hivi naenda nne sijamtia machoni, sijui yuko wapi, sijui anakula nini. Niko na wasiwasi sana.
Kusema kweli, mimi kaka yako najua alipo. Lakini sipendagi kuonekana muunganiko kwenye matatizo ya watu. Ndio maana huwaga nakaa kimya. Naweza kukusaidia. Ila tu kama utaniahidi hautamwambia mtu yoyote kama mimi ndo nimekuelekeza.
Kwa hiyo rafiki yangu, inamaanisha kwamba unajua kakaangu alipo. Basi sawa, mimi nakuahidi ya kwamba sitomwambia mtu yoyote kama wewe ndio umenielekeza kakaangu Moses alipo. Nakuomba nisaidie kwa hilo, niwe na amani. Sina amani, sijui kakaangu anaishije. Naomba nisaidie kwa hilo rafiki yangu, sitoweza kumwambia mtu yoyote.
Sawa, nitakusaidia.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hiki ambacho kimetokea ni kitu hatari sana. Na hata taswira ya nchi kitutazama, mimi na wewe tunakwenda jela. Sasa basi, hakuna budi mimi na wewe tushirikiane tumzike huyu mtu, sawa? Unanielewa?
Lakini mimi sijaua, wewe ndio uliyeua.
Alafu ukae ukijua mimi sijulikani kama niko humu ndani. Lolote ambalo litatokea, wewe ndio utawajibika.
Basi sawa, nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Alafu cha kwanza, cha pili, usilete mapepe. Tafadhali, usilete mapepe. Tutakwenda kuozea jela. Unanisikiliza?
Sawa, kila kitu kimeshatokea, lakini unadhani tutampeleka wapi huyo? Huko nje kote watu wapo barabarani, sijui wapi tunampitisha.
Hebu nisikilize wewe. Kitu gani ambacho hujaelewa hapo? Mimi ndo mwenye mchoro mzima. Mimi ndo najua tunakwenda kumzika wapi. Mbona unaanza kuleta mapepe? Shida ni nini? Eh?
Lakini sasa
Hakuna cha lakini. Nifate. Nifate. Tuachukue ile maiti, tufanye mchakato tuizike, sawa? Twende.
Sasa hichi ndio kituo ambacho yuko kijana wako.
Okay.
Kwa ngoja nimpigie yule askari ambaye ameshika faili lake ili tuone kipi cha kufanya.
Mimi nadhani hakuna shida, hela zipo bwana. Sasa unakuja na hela. Yaani ni wewe uanze kuhesabu tu hapa, hakuna noma, hela ni nyingi.
Sawa. Kamanda, tumeshafika hapa, tuko nje. Na baba yake nimeshakuja naye na pesa pia amekuja nazo. Nimeona tu gari yako hapa nje hapa. Okay. Sawa. Basi ongea naye mwenyewe. Ongea naye.
Ndio polisi. Naye shikamo. Eti shikamo sasa hizi bwana. Kuchanganyikiwa afande bwana. Ni sawa. Aha, haina shida. Nafuata maelekezo yako. Ni kweli unajua mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wana hatia. Sawa, hamna shida kaka. Asante sana.
Kaka. Okay. Sawa sawa. Nani karatasi za udhamini zote tushachukua zipo. Sawa. Amesema nimpelekee hapo.
Basi ndio hivyo bwana, akasema wewe uende ukalimalize bwana. Na pesa yote ipo. Na ukifanikiwa kumtoa nakupa zawadi ya 400,000.
Haina shida, ngoja kijana atoke kwanza.
Sawa.
Kwani wanamwita nani tena?
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga?
Halo. Afande amesema kuna sehemu ya kusaini. Aha, na mimi nije. Sasa hapa gari maeneo haya inakuwaje? Hakuna shida eh? Haya baba, haya mwanangu.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga? Kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja.
Ha? Bana. Gari ilikuwa hapa shatapeliwa hii. Aya. Ah we. We. Awe. Gari ilikuwa hapa. Empty. Michezo hii. Ah. Hii tayari. Nishaingia choo cha kilema, mkono ndala, mguu ndala. Ah, milioni 6. Ah we. Wewe, uzuri hii haiumi sana. Pa kuanzia papo. Pa kuanzia papo. Mwanangu. Ah, nimetapeliwa huku. Mimi ni wakutapeliwa tu kwenye mji. Huyu kijana kavaa smart kanitapeli. Simuoni, yani kwa jinsi alivyochezesha chezesha ni utapeli. Nawapitia hapo, tukutane hapo kwa shuu sasa hivi. Yani sasa hivi hapo. Ili jambo lisilale kabla ile hajaitumia milioni 6. Nyie tukutane hapo hapo hapo, mimi nawapitia hapo kona, tunaenda wote. Sasa hivi gari sioni na pesa imeondoka.
Binti yangu, hebu nenda hapo kwenye midizi hapo, kuna puto nilikuwa nimeliweka hapo, ukalete.
Baba. Sawa. Baba, hakuna puto.
Eh? Hamna puto?
Hamna.
Limeenda wapi?
Mimi sijui.
Ah, wewe hujui kuangalia wewe.
Pole.
Baba vipi? Baba. Baba.
Vipi baba?
Usiniambie hujui chochote. Hujui chochote wakati wewe ndio ulisema kwamba baba yako unajuana naye na yeye ndio anajua masuala mazima ya kesi. Anaweza kunitapeli mimi milioni 6. Mpaka sasa hivi milioni 6 imekwenda. Nataka kujua baba Yaga nampata wapi. Hamwezi kunidhulumu. Milioni 6 ni pesa nyingi sana.
Jamani, sasa mimi hapo nahusika vipi? Uone kama unanionea mzee wangu? Kwa sababu kukutana na yule mtu mimi ndo nimewakutanisha. Lakini bado ukaenda kumpatia hizo milioni 6 bila mimi kuona. Naingiaje katika kesi yako?
Aha, wewe ndio ulikuwa sababu. Umetoa hela. Mpaka sasa hivi kwenye simu hapatikani. Chambirengo huyo sijui polisi Maumba, sijui askari Maumba. Hakuna cha askari huyo tumeulizia, hakuna kitu chochote kinachoendelea na simu hazipatikani na sijui nampata wapi. Binti, usiingie kwenye shida. Nahitaji ushirikiano wako. Nimpate Baba Yaga leo leo. Tena sasa hivi. I say, hey, hui, hey, hey.
We Shu, kama unafahamu sema anapoishi, hebu tumpeleke mzee.
Hiyo sehemu nitakayopeleka sina hata uhakika nayo kama tutamkuta.
Twende huko.
Wewe binti, ibieni watu wengine, mimi siibiwi kijinga jinga. Nitakushusha vitu vizito chini vining'inie na ukose sehemu ya kujitibia.
Yaani kiukweli mimi madili yangu ni madogo madogo tu. Yaani sijai kupata dili kubwa hata siku moja. Sasa sikutegemea kama ningeweza kupata pesa nyingi kiasi hicho.
Unajua, mwanzoni kabisa ulipokuwa unaniambia swala lako, kwanza kabisa nilikuwa nataka kujua lina uzito kiasi gani, lakini nilipogundua kuwa lina mzigo kidogo ambao umekwenda shule, ndio maana mimi sikusita kulifanya. Kwa hiyo nafikiri kuanzia sasa wewe tarajia mazuri kutoka kwangu.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia mazuri kutoka kwako, si ndio?
Labda nikwambie kitu ambacho ufahamu. Unajua hii kazi ndiyo kazi pekee ambayo ilofanya mpaka mimi nimesimamishwa kazi. Maana nilipogundua kuwa hizi issue zina pesa nyingi kuliko kazi za uafande, nikaona kwa nini niendelee kung'ang'ania kazi ambayo mwisho wa siku isingeweza kunibadilishia maisha. Lakini kuna kitu nataka nikushauri. Unajua, unapokuwa unajiingiza kwenye kazi hizi na umeanza kufanya madili ambayo ni makubwa, ushauri wangu, kwanza kabisa hutakiwi kukaa sehemu. Kwa hiyo kwa kuwa tayari umeshaanza kujiingiza kwenye kazi kubwa kubwa, ushauri wangu kuanzia sasa unatakiwa utoke pale ambapo unaishi, kwa sababu kutokea sasa wewe utakuwa na maadui tofauti tofauti, ikiwemo pia na mapolisi, tena sio wale wadogo wadogo, wakubwa wakubwa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, unapaswa kubadilisha sehemu ya kuishi. Kwa hiyo fanya uamuzi kutokea leo, ikibidi hama pale ambapo unaishi, alafu then baada ya hapo mimi na wewe tutastart kazi upya. Ila kama nilivyokuahidi, tarajia mazuri kutoka kwangu. Nafikiri tumeelewana katika hilo.
Unajua mwanzoni niliogopa sana kufanya kazi na wewe. Nilijua unaweza ukanipeleka rumande.
Oya, mzee. Jamani. Hey. Do you remember me? Do you remember me?
Sikusikii vizuri, unajua?
Unanikumbuka?
Hapana, sura kama inakuja inapotea hivi. Sikukumbuki bwana.
Isipotee bana, isipotee mzee mwenzangu, unikumbuke vizuri. For the first time and today me hello hello, simu yangu for working. Wewe uliniibia simu bwana, acha kujifoma nisahau. Uliniibia simu yangu. Wewe mimi jamani. Wakati tumemfuata huyo Baba Yaga, kabla hatujadili na Baba Yaga, nadhani siku ya kwanza nilivyofika mlinikuta na kisanga cha kuibiwa simu. Aliyoniibia simu ni huyu babu. Simu yangu kaiba huyu babu. Kwa hiyo hapa ni jiwe moja, ndege hawa wawili. Yaani nyumba hii namkamata alioniibia simu, nyumba hii namkamata aliyoniibia milioni 6. E Mungu, unipe nini mie? Labda unipe donda nishindwe kuliuguza. Oya, nipe simu mzee.
Sasa sikiliza basi ndugu yangu, sawa? Mambo asiwe mengi, umeelewa vizuri eh? Na mimi sikujua kama ningeweza kukutana na wewe, lakini simu yako mimi nilishauza. Eh?
Ah! Unasemaje wewe?
Mimi nilishauza, lakini mimi niko tayari kulipa. Mambo asiwe mengi, sawa?
Lipa. Lipa simu.
Sawa, haina shida. Sasa kama itawezekana mambo asiwe mengi, Wewe tu toeni tu laini zangu, chukua tu hiyo simu.
Safi.
Mambo asiwe mengi, laini.
La simu tumemaliza. Bado la pesa yangu.
Sasa usimwachilie huyo. Maana huyo mtu alokutapeli milioni 6 ndiyo huyo huyo aliyekuwa amekuibia simu.
Wewe naye bwana.
Huyu vipi huyu bwana?
Iaje yani anawezaje kuniibia wa milioni 6? Sio huyu. Wa milioni 6 ule Baba Yaga.
Ndiyo yeye huyo, subirieni.
Ah, Baba Yaga. Ni yeye. Mzee. Milioni 6. Alafu unataka kunikimbia? Hebu kaa hapa kwanza nikutafutie timing. Utaeleza milioni 6.